Kwa hiyo ni haya. Swala alouliza hapa, hawa wafanyikazi majumbani, na utakuta baadhi yao si Waislamu, baadhi yao hawayui masala ya kutwahirisha, na nguo hukusanyiwa za watoto na zetu sisi, kando akapewa fueni. Sinene wafanyikazi tu, hata wake zetu hawawezi kutwahirisha. Utakuta mwanamke kijana amekojoa yula tiles koyo tele, naye akaenda kamimina mai le koyo amelimimina yula nne le, yale mai amemimina yula nne koyo, unajua koyo mkojo manake. Kisha kwenye YouTube huja kuulizwa koyo nini? Mkojo. Sijui sasa kama kuna lugha nyingine. Mkojo umekusanyika, badala alikuwa aufute mwanzo au auondoshe, kisha ndio apitishe maji. Yakfika jaryul ma ala alhukmiya wa an tuzala alainu min ainiya. Najisi ni aina mbili, kuna najisi yaitwa najasatun ainiya na najasatun hukumia. Najasatun ainiya ni ile najisi ambayo kwamba ina laha jirmun wa ta'mun wa rihun wa launun, ina tumbavu. Wajua tumbavu? Tumbavu kama hii, hichi ni kitu yani. Lakini sengine naweza kuambiwa pale kuna najisi kwa au kaizengea, alikuwa amekunya hapa, mmefuta tu hakujaoshwa, pana najisi. Sasa hii tumbavu hii tunene haya hii nchoo haja kubwa imeingia kwenye nguo namna hii, mwanzo lazima ondoshe, ondosha, haiwezi kutahirika madamu hii yani ukaya na perfume perfume perfume, hicho kiko hapa, lakini kawa badala ya kunuka choo nuka perfume, tatahirika? Mwanzo lazima tuiondoshe, kwa sababu hii ni najisi ainia. Najisi hukumia ni ile najisi ambayo kwamba laisat laha jirmun, haina tumbavu, ni harufu utaisikia au ni rangi utaiona, lakini najisi yenyewe huwezi kuiona. Hii tutaeta kuna najisi hukumia, yani ile nguo imenajisika hukman, lakini ukiulizwa najisi yenyewe iko wapi huioni, lakini ukinuka nuka mkoyo. Kwa hiyo inao mkoyo, kitu kitanuka mkoyo nacho hakikuingia mkoyo ha? Kwa hiyo kinukacho mkoyo maana yake kimeingia nini? Mkoyo. Mkoyo mmewambia nini? Mkojo. Sasa kijana amekojolea ni hayo, vijana wakojolea nguo hazitwahirishwi, au kutahirisha kwenyewe ni hayo zitiwe kwenye mai pamoja za mikoyo na zilizokuwa na mikoyo. Manake ile nguo ukiitia kwenye mai, wajua kuna vitu viwili, masala marefu. Kuna kitu chaitwa an-najasa waridun ala almai na kuna almau waridun ala najasa. Nataka nguo nitoe mfano, lakini hii hapa mimi nguo yangu hapa imeingia najisi, hapa tunaona imeingia najisi. Nikitukua hii nguo ngandakaitia kwenye ndoo, itakuwa nina hii nguo ina najisi haina? Nitakuwa najisi nimeitia kwenye nini? Maji. Maji yote yameshanajisika, madamu ile maji ni tini ya kulateni, sawa? Nikitukua maji nikiosha, si hii nguo imeingia najisi hapa? Hii nguo imeingia najisi hapa, muko na mimi? Hii hapa, hii sehemu nyeupe hii ni nini? Tunene matapika haya. Haya ni nini? Matapika. Matapika ni nini? Najisi. Sasa mimi nikitukua maji nikitia hapa juu, hapa hapa hapa, nimetia sehemu ambayo imefanyika nini? Imenajisika. Hii nguo maji yatakuja huku, lakini kuna maji yatazidi huku. Tuko ni maji yapita kwenye nini? Najisi, lakini maji yenyewe yaja juu ya najisi. Haya maji yatakayokunywa huku yote yamenajisika. Sasa mimi nitatahirisha huku tu, lakini huku kumbe maji yameshafanya yaloingia huku maji yalitoka kwenye najisi. Sasa itakiwavo nianze kuosha huku. Umeona? Itakiwavo mimi nitaka nianze kuosha wapi?
Kwa sababu huku juu kumenajisika. Muko na mimi? Huku juu kumenajisika. Sasa huku haya maji yatashuka huku, yatapitia kwenye najisi. Kuna maji mengine yataongezeka huku. Haya maji yaliyoongezeka huku yametoka kwenye najisi, yametoka kwenye tahara. Mimi naweza kusafisha kupitia hapa ikasafishika, ukaosha ukaosha kasugua tena. Lakini kuna maji yameongezeka huku. Haya maji yametoka kwenye nini? Kwa sababu maji yenyewe wewe ulipomwagia ulimwagia juu ya nini? Watu wengi ukosea, wengi hawajui namna kutahirisha najisi. Sasa tuswalini tu, Mungu atatuelea. Lakini wewe na hao wafanyikazi, hao wake zetu wajua kutahirisha najisi, na siku hizi wamekuwa na mitindo ya wasiwasi, ndio huzidi kuzinajisisha. Manake wajua kunajisisha, kutahirisha kitu hakina dharubu. Tukua tia maji. Kwanza kitu cha kwanza hakikisha najisi si shaka. Nahnu la nanjusu bishak. Sio kijana amekuya na suruali maimai, una najisi, umemuona kikojoa. Kwani ikiwa maimai hapa mbe, kwani ikiwa maimai hapa mbe ndio amekwambia ni mikoyo? Pengine ni mtu amemwaia maji, alikuwa akinwa maji tu akimwaya amemuingia. Wajua watu najisishi kwa shaka. Hata ukamwona kijana sehemu ya mbele maji maji, situkue moja kwa moja ni najisi. Angalia alama za kuonesha ni mikojo si mikojo. Sawa? Unapoona mikojo uliza mwanzo, pengine kweli amekojoa akapata msamaria mwema akamfanya nini? Akamwaia. Silikupa mfano wa paka, mfano hono hono kijana. Umemwona kijana umesimama ukojoa, akikuona wewe umerudisha ndani. Sisi wengine wewe umeweza muona kijana ukojoa kwa kusimama, wewe ufanya nini hapa? Wewe ndio ufanya nini wewe? Muate akojoe kwa makini. Umemrukia ule kijana pui, umerudisha ndani mbio. Kwanza utamsababishia maradhi ya kibofu cha mikojo. Kijana ukimwona ukojoa hata ndivyo sivyo, muate mpaka amalize. Ha. Sasa ndo mwite umlekeze. Si uzuri kukojoa hivi, haifai. Maana wengine vijana utakuta ushindana mikoyo isikilia mbali ni ipi? Si ndo maradhi ya vijana? Sasa usiende ukawarukia. Tabia gani? Babate mwanzo. Tabia gani? Mbona wewe ufanye wewe na mwandani wako? Wale hangefanya ila kwa wao ni nani? Watoto wadogo. Mbona wewe unao barobaro au jituzima kama wewe? Mwitane mwambie ndio tushindane ufika mbali. Hamfanyi. So moyo hayatakiwi. Sasa ule mtoto mefanya namna ile, akakimbia akaenda kaisita. Lakini je, yawezekana kwamba kuna mtu amemuona akamtia mai? Yawezekana. Basi. Yawezekana, haiwezekani? Nani atayua? Hakuna atakaye kumtia mai. Basi haiwezekani ni najisi. Yawezekana si najisi. Tumefahamu ha? Tumefahamu? Naam, swala la mwisho.